Baada ya kuweka sasa matuta, tumeshakamilisha. Kwanza kipindi tunaweka matuta, tunakuwa tumeshaandaa mbegu pembeni kwenye kitalu, tumeshasia, ndio.
Ndio. Kitalu, okay. Sasa.
Sasa tunapoenda kukamilisha, tumeshamaliza kusafisha shamba, tumeshaweka matuta tayari, tumesha seti hii mpira.
Ndio. Ndio.
Kinachofuata pale sasa ni kupanda mbegu.
Ndio.
Ile mbegu kwanza inakuwa imeshachukua wiki 3 kwenye kitalu ikiwa chini, ndio.
Wiki 3 kutoka kwenye kitalu pale. Ndio.
Sasa ikishafika wiki 3 inastahili kuanza kupandwa. Haitakiwi kuvuka wiki 3, ikizidi sana labda wiki 3 na siku kadhaa. Mbegu aina ya Grandi inastahili zaidi kupandwa eneo la hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Ni nzuri zaidi ukipanda maeneo ya joto, kwa sababu inahimili zaidi kwenye joto. Endapo hata maji itakuwa ni adimu, inaweza kuchukua ndani ya siku 10 bila kumwagilizia maji.
Ndio.
Ukishatoa kwenye kitalu, ukishapanda shambani, basi utaenda kuhesabu kuanzia siku, inachukua miezi 2 unakuwa umeshaanza kuchuma kabisa.
Okay, zinakuwa tayari miezi miwili zinaweza kutoa maua.
Miwili unaweza kuchuma. Kwa hiyo ukijumlisha na kwenye kitalu, juma nyanya inachukua miezi 3.
Okay. Miezi 3.
Ukichuma leo, baada ya siku 4 unaweza kuchuma. Hizi nyanya unaweza kuendelea tangu, yaani ukianza kuchuma leo, kwa mfano siku ya kwanza umeanza kuchuma, unaweza kukaa hadi takriban wiki 3, wiki 8, ambao ni sawa na miezi 2 au zaidi kulingana na matunzo unavyozipa.
Wiki 8 kwa miezi miwili.
Kwa sisi hii ni robo heka, lakini tumepanda nusu ya robo heka.
Ndio, ya robo heka.
Yaani kwenye robo heka pale tumepanda kiasi.
Okay.
Tunachuma hadi kiasi cha matenga 15. Changamoto kubwa inayotokea ni wakati, kwa mfano wakati huu wa joto, kuna kuwepo na magonjwa mbalimbali yanayotokea.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna wadudu ambao wanakaa wanakuwa wapo chini ya ardhi.
Ndio.
Wale wadudu wanaposhambulia mmea, mmea unapelekea kusinyaa, kunyauka, ndio.
Ndio. Ah, kunyauka, ule ugonjwa wa mnyauko ule. Okay. Sawa sawa.
Pale sasa inakuwa ni bakteria hiyo sana sana tunachukua sasa inapoanza kusinyaa pale, ile inakuwa tunaita kama malaria, kama binadamu unapougua malaria, homa ndogo ndogo.
Ndio, ndio.